Na mtazamaji, mapema leo hii kuna habari ambazo zimeweza kuzua gumzo katika mitandao tofauti tofauti ya kijamii kuhusiana na Mheshimiwa Maina Njenga kutoweka na hakuna yeyote yule ambaye ameweza kufahamu aliko, na hii ni wazi kwamba ni lazima Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ataweza kuingilia kati kama ilivyoweza kutokea hapo awali baada ya Maina Njenga kukamatwa kutokana na kuhisiwa ya kwamba huenda akaweza kuongoza maandamano mazito yeye pamoja na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Ila mtazamaji, tunavyoongea hivi sasa imeanza kubainika kwamba mkuu wa mapolisi ameweza kuvunja ukimya kuhusiana na tukio hilo nzito ambalo limeweza kutokea kuhusu Maina Njenga kutoweka. Ila kabla nikufahamishe zaidi, ningependa niweze kukuomba uweze kuchukua sekunde yako moja kubonyeza alama ya subscribe na alama ya notification. Na mtazamaji, mkuu wa polisi pia ameweza kueleza kuhusiana na wao kupata habari hizo za kushangaza kama mwananchi yoyote yule wa Kenya kuhusiana na kutoweka kwa aliyekuwa kiongozi wa Mungiki hapo awali Mheshimiwa Maina Njenga, huku wakiahidi ya kwamba wataweza kuonyesha ushirikiano kwa ajili ya kumtafuta kiongozi huyu Maina Njenga kutokana na taarifa ambazo zimeweza kusambazwa na kuthibitishwa na familia yake kuhusu kiongozi huyo wa Mungiki wa hapo awali ameweza kutoweka. Na mtazamaji, ikumbukwe katika kesi ambayo serikali ya Kenya Kwanza iliweza kuweka dhidi ya Maina Njenga katika mahakama kuu, kinara mkuu wa muungano wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga aliweza kumsaidia Maina Njenga kufanikiwa kushinda katika kesi hiyo aliyoweza kushtakiwa na serikali Kenya Kwanza. Je, mtazamaji, mtazamo wako ni upi? Na je, Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ataweza kujitokeza kwa ajili ya kutoa ushirikiano kwa kumpata Maina Njenga baada ya kutoweka? Endelea kubaki katika channel hii ili tuweze kukufahamisha habari zaidi kuhusiana na kutoweka kwake Maina Njenga.